Wanaacha maisha yao, wanaacha vyote, wanakuwa kutafuta amani kwenye ibada. Jamani, amen. Kwa hao watu ni kuangalia vizuri na ni kuwahudumia vizuri, yaani mioyo yao ihudumiwe, wanahitaji kuhudumiwa. Biblia inasema kwamba Daudi alikimbia, sorry, alimkimbia nani huyu? Alimkimbia Sauli, akimbia katika bonde la Adula. Wakamfuata watu walio na uchungu mioyoni mwao, walikuwa na dhiki, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa na mateso mengi, waliokuwa na majeraha mengi. Daudi hakuwa na pesa, Daudi hakuwa na chochote, ila Daudi alikuwa na neema ya Mungu. Biblia inaambia kwamba alikuwa jemedari wao wale watu, akawahudumia, akawasaidia, wakapata pumziko kutoka kwa nani? Kwa Daudi. Kwa hiyo naomba na hiyo neema iwe ndani yako. Naomba hiyo neema ya Mungu iwe ndani yako. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya kusimamia hii madhabahu, Baba, nakuomba muombe Mungu akupe neema hiyo, neema ya Baba itokayo juu, ya kuwasaidia watu hawa, ya kusaidia halaiki hii, ya kusaidia kusanyiko hili. Watu wana majeraha ndani ya mioyo yao, mimi ninalia kwa ajili yao. Ninaomba Mungu awapumzishe. Watu wana maswali mengi, watu wanajiuliza watapata wapi uponyaji wa ndani, lakini Mungu amekuandaa wewe ili uwe sababu ya kuleta matokeo mazuri kwa hao watu. Wewe unanena na Mungu, unaongea na Mungu, na Mungu anakupa maagizo na anakuelekeza namna ya kuongoza hao watu. Ninaomba hao watu waongoze kama Baba anavyotaka. Ninaomba Baba akuongoze na wewe pia uliyepewa dhamana hii, uliopewa kijiti hiki cha kuliongoza kundi hili, ili kundi hili sikaishia njiani. Alafu wewe ukasema kwamba nilikuwa na wachunga, kumbe ni watu ambao wakati mwingine wana majeraha ya ndani lakini hayapati suluhisho. Naomba Mungu akusaidie, akupe neema hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Maana ya afya ya akili kibiblia. Afya ya akili ni nini? Moja, ni kuwa na moyo wa amani, kuwa na mawazo yaliyo safi na yenye tumaini, kutokuwa mtumwa wa hofu, chuki au kukata tamaa, kumtegemea Mungu katika hali zote. Tumesoma mstari kwenye Biblia.